Muungano wa maafisa wa kliniki KUSO umelaani dhuluma za wanachama wao kwenye kaunti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Katika taarifa hapa Nairobi, muungano huo umekashifu matamshi yaliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth kwenye mahojiano na runinga moja humu nchini kwamba idadi ya maafisa wa kliniki imeongezeka lakini wanakosa ajira. Mgomo ukiingia siku ya tano, muungano huo umeahidi kwamba utaendelea hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
We are also here to categorically put it to the county government that they must stop misleading Kenyan and misleading clinical officers that we have had agreement. A case point is yesterday, where the county government of Trans Nzoia just circulated letters in social media informing the public that we have had discussion and that we have engaged and we have agreed and that we have signed a return to work with them. And categorically, I want to state it here that we have not had any engagement with that county government.
And we need these healthcare workers, and especially now we want to achieve UHC. Clinical officers, we have a gap in HRH document. It's a government document that we have a gap of about 24,000 clinical officers. The doctors, they have a gap. The nurses, they have a huge one. Why can a serious advisor, and that's why we feel like it could be the reason why he has been acting for this long, that even the government has known of his incompetence and not being in touch with the department or with the ministry that is leading. He has misled the public.
Tukisalia katika suala la mgomo ni kwamba mgomo unaoendelea wa maafisa wa afya na madaktari unaendelea kuathiri mamilioni ya wagonjwa wanaotafuta huduma za afya kote nchini. Akihutubia wanahabari, Bunge la Mwananchi limemtaka waziri wa afya na Susan Nakhumicha kupata suluhu ya amani ili kusuluhisha suala hilo kabla ya huduma za afya kuwa mbaya hata zaidi kwa Wakenya.
For real, it's so bad. It's so bad that a woman ametoka kwa nyumba, ameenda hospitali akajifungue. This person is not sick, but she needs a doctor to deliver. But this person dies in the hospital because doctors are not working. This is a national disaster that should be taken with careful consideration.
It's very sad. This is not the right Ruto kutoka kwa nchi na kuabiri ndege kutoka katika hii nchi. Angekaa chini kwanza, amalizane kwanza, hawa wagonjwa wajue watatibiwa namna gani, kwa sababu watu hawawezi gonjeka na wewe unapanda ndege unatoka nje ya nchi na wewe ni rais, na mwingine anaongea kwa matanga vibaya.
Matanga ambayo watu wamekufa kwa sababu ya kukosa madaktari hospitalini ndio matanga ambayo Nakhumicha the CS anaenda kusimama kusema yeye hatatishwa na madaktari. Ni huzuni kubwa, hili jambo linahuzunisha, na kama bunge la mwananchi tungependa kusema kwamba tunataka serikali, Dr. William Samoei Ruto ambaye ni president achukue this matter by himself personally.
Ni mandatory government kutupatia matibabu, either ni ya bure or within a certain facilitation yenye Mkenya anaweza afford. Tutaenda kotini, tutatafuta means yoyote, hata kama tutaenda Kenyatta tuchukue wale wagonjwa wenye wako hapo tupelekee Nakhumicha, tutafanya hayo.
Kwingineko, muungano wa maduka ya vileo, burudani na mikahawa nchini umelalamikia serikali kwa kutoa